Unapata. Sawa. Na ni salama. Ramadhani inaendelea, tunaimaliza hivi. Na nitakuwepo inshallah. Sawa. Nampongeza nani sana mkuu wa wilaya ya Kinondoni kwa kutualika kuja kufutari pamoja na kuwaalika sio tu Waislamu lakini kualika viongozi wa dini mbalimbali na pia kualika kamati ya amani. Na kwa kweli imekuwa ni hafla nzuri, futari nzuri, tunamshukuru sana na ametujumuisha na tumeweza kukutana watu mbalimbali kwa pamoja. Tumepata mawaidha wa mashehe wetu, mufti, shehe wa mkoa, lakini pia katibu wa kamati ya amani ambaye ni Padre Solomon. Kwa hiyo jumla ya shughuli zenyewe hizi zinaleta umoja katika taifa letu, zinaleta mahusiano mazuri. Tunamwombea kila laheri mkuu wetu wa wilaya ya Kinondoni aendelee na utaratibu huu wa kuweza kutujumuisha sisi kwa pamoja na kuweza kufahamiana na kwa kweli kuweza kuijenga Tanzania iliyo pamoja, iliyo na amani, bila kujali madhehebu ya kila mmoja wetu.
Sasa Profesa, umesema umehubiri umoja. Je, yale yanaendelea kwenye chama chenu, unaweza mkutumia nafasi kama hizi kuongelesha?
Na ndiyo maana tunakuja hapa kujifunza, kwa sababu mambo ambayo yamezungumzwa hapa yamezungumzia mambo ya umoja, na sisi kama wanasiasa katika vyama vyetu, basi mashehe wetu na viongozi wetu wa dini wanapotuasa kwamba tuwe wamoja, tuwe na suluhu, tuwe na mshikamano, ni vyema basi tuweze kuwasikiliza viongozi wetu wa dini mahala ambapo tunahitilafiana, tuweze kujenga suluhu na kuweza kuwa na umoja.
Sasa je, una lipi la kuambia wanakafu upande wa pili? Una lipi la kuambia?
Mimi nasema kwamba tu sisi CUF ni moja. Kama mtu alitereza basi ametereza tu, karibu tuweze kuja kujenga chama kimoja, chama chenye nguvu kitakachosimamia kupatikana kwa haki sawa kwa wananchi wote. Sina matatizo na mtu, alimuradi tu mtu akiwa na nidhamu, akijirudi, akajua kama alitereza, akakubali nimetereza, tunakuja pamoja, tunakijenga chama upya. Kwa hiyo sina tatizo lolote na mtu yeyote ambaye atajirekebisha, atajirudi, tujenge chama kimoja.
Na je, ukialikwa na Maalim Seif Idi utahudhuria?
Bila shaka kama amekupa mwaliko huo akinialika, mimi bila shaka nitahudhuria.
Na Prof, kwa upande wa viongozi mbalimbali tumeona wanafuturisha katika Ramadhani hii hapa.
Na ndio.
Imekaje kwa upande wa chama cha wananchi CUF?
Sasa katika wakati huu tumekuwa na wakati katika hali ambapo uwezo ni mdogo, basi unafuturisha wale watu ambao uwezo wao pia ni mdogo kusudi waweze kupata futari yao. Sasa pana watu ambao kama una uwezo mkubwa wa kuweza kufanya jumuiya kubwa kama hii inakuwa inaswihi vizuri, lakini kama una uwezo mdogo unawasaidia watu wadogo waweze kupata futari yao.
Okay, shukrani.
Okay, asante.